Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ya nisaa almuslimat, enyi wanawake wa Kiislamu, la tahrikanna jaratun lijaratiha, asidharau jirani kumpa jirani yake walau firsina shati, japokuwa kwa kwato za kondoo. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii imeonyesha msisitizo wa majirani kupeana zawadi, kupeana hadia. Mtu unapoishi katika nyumba ukawa na jirani yako, una chakula mpelekee na yeye, una kitu kizuri mzawadie na yeye, una jambo nzuri mpe na yeye. Huku ni kujengana ujirani mwema na kutiana imani na kuzidi kupendana. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa akawataja wanawake kwa kuwa wao ndio wanaoishi sana katika majumba. Kwa hiyo wamesisitizwa wanawake ya kwamba wanapoishi na majirani wenzao, basi wahakikishe kwamba wanapeana zawadi, wanatamaniana kupeana vitu, japokuwa Mtume akatoa mfano wa kwamba wapeane japo kwato za kondoo, kwa maana katika mnyama kwato ndio kitu ambacho hakina thamani. Kwa jirani yako, hata ukimpa maji ya kunywa, hata ukimpa kitu kidogo, mutapendana na mtaongezeana imani. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kupendana na kupeana na majirani zetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.